Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Na leo ibada imewahi kidogo kukujilia kwa sababu Roho Bwana amekuwa mwema na mwaminifu kuachilia maelekezo ya mfungo wetu wa tarehe hii ya leo ambayo ni siku ya 26 ya mfungo wetu wa siku 40. Na Roho Bwana akawa amesema na mimi ya kwamba leo tutaenda kuomba katika prayer point yetu inayotoka katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 118 na mstari wa 17. Maandiko yanasema, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Mwaka 2022 tunaweka agano ya kwamba mimi na wewe, wewe na watoto wako na ndugu zako, sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Na nataka niliweke hili vizuri kama Roho wa Bwana alivyoachilia ndani yangu, ya kwamba hili ni agano, ni makubaliano tunaenda kufanya na Mungu wetu. Makubaliano. Mungu wetu ni Mungu wa maagano, huheshimu maagano, anaheshimu agano aliloliweka. Na kama vile ambavyo tunasikia watu wana maagano ya uharibifu yanayofuatilia. Tumekuwa tukiombea watu wakasema sisi tuna agano la mauti na huyu mtu, mwaka huu lazima afe, haiwezekani, lazima afe, haiwezekani, lazima afe. Na nakumbuka ule mwezi wa 12 nilikuwa ninafanya maombi kwenye zile siku 21 za mfungo wetu. Kulikuwa kuna prayer point ambazo zilikuwepo kwenye zile tarehe za mwisho mwisho kwenye zile siku 21 za mfungo wetu. Na moja ya prayer point ni kwamba kila plani za maisha ya plani za mauti ndani ya maisha ya mtu ambazo zimetegeshwa, kuna plani ambazo zimewekewa ndani ya mwisho wa mwaka huu, mtu apate ajali, apate nini, mradi tu afe. Yale yanakuwaga ni maagano ya mauti. Na najua Roho Mtakatifu alitusaidia, watu wengi waliepuka na uharibifu wa mauti kipindi kile cha maombi ya siku 21 tulipokuwa tukiumaliza mwaka. Sasa Mungu anasema na mimi leo, ananiambia kwamba tengeneza agano wewe na watu wako, ya kwamba hamna atakaye kufa bali mtaishi, miasimulie matendo makuu ya Mungu. Mtaishi kwenye plani ya Mungu, kwenye maelekezo ya Mungu. Na hili litakuwa ni agano. Tunaenda kufanya agano na Mungu wetu siku ya leo, ikiwa ni tarehe 26 mfungo wa siku ya 26. Tunaweka agano na Mungu ya kwamba Mungu, hatutakufa bali tutaishi. Ajali itakapotaka kuja, ile agano la kutokufa litapiga kelele. Kwa hiyo ajali itazuiliwa na agano ya kwamba huyu mtu hafi. Magonjwa atakapotaka kusogelea, agano litapiga kelele ya kwamba huyu mtu hafi. Chochote kinachotaka kusogea, waharibifu, wachawi na nguvu zake na wagiza watakapotaka kusogea ndani ya maisha yako, walete uharibifu wa mauti, wanakutana na agano linalosema huyu mtu hatakufa bali ataishi, ayasimulie matendo makuu ya Mungu. Leo ndio prayer point yetu, na tunaenda kuachilia sadaka ya agano, na hiyo sadaka utaandika kwamba sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Nataka uandike hiyo sentence unavyonitumia message yako baada ya kuachilia sadaka yako, unaandika hiyo message, unanitumia inbox WhatsApp, unasema sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo hiyo sadaka yako utakaoiachilia utakuwa umeinenea, na hiyo sadaka pamoja na yale maneno uliyoyaachilia yanageuka kuwa agano. Nami nitasema amen, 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 ya kwamba sasa umekamilisha agano, nami nimesimama kama kuhani wa Bwana kutamka neno la kuithibitisha hilo agano uliloliweka na Mungu wako, ya kwamba hautakufa bali utaishi, utasimulia matendo makuu ya Mungu. Sasa kuna kitu cha ajabu sana hapa. Roho Bwana ananionyesha vile ambavyo Paulo na Sila waliomba gerezani na milango ya gereza ikafunguka.
Walipokuwa wakimwabudu na kumsifu Mungu, walipomsifu Mungu milango yote ikafunguka. Maandiko yanasema milango, kwa hiyo inamaanisha ni milango ya gereza. Kama hilo gereza lina store ilifunguka. Kama hilo gereza lina vyumba si vya manyapara vilifunguka. Imradi mlango, that anointing ilishuka kwa nguvu kiasi kwamba ilifungua kila kitu kinaitwa mlango. Kwa hiyo nikirejesha kwenye prayer point yetu ya leo, hili agano la kutokufa halitaishia kwako na kwa watoto wako tu, halitaishia kwako na kwenye nyumba yako na hema yako tu, bali litaenda hadi kazini kwako, litaenda hadi kwenye mifugo yako, litaenda hadi kwenye biashara yako. Haitakufa, haitakufa. Kwa ni agano la uzima litakalotembea kila kona maisha yako na kuachia uzima ndani yako. Nataka niombe sasa tunapoenda kumsihi Bwana kwa siku ya leo ya kwamba tunatembea kwenye agano la uzima, hatutakufa bali tutaishi na tutasimulia matendo makuu ya Mungu. Upako wa Roho Mtakatifu utaanza kutembea na wewe, na nataka unapoiachia sadaka yako iliyo bora mbele ya kiti cha enzi, utaandika sentensi kama nilivyokuelekeza ya kwamba sintakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Hiyo sentensi itasikika kila kona ya maisha yako mwaka 2022. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya neema uliyoachilia katika siku ya 26 ya mfungo wetu wa siku 40. Tumeuona mkono wako e Bwana toka siku ya kwanza na hata sasa wewe ni Ebeneza. Tunalisifu na kuliinua jina lako Mfalme. Asante kwa vile ulivyokuwa mwaminifu hata kuachilia prayer point ya leo ambayo tunasimama nayo, Mfalme wa amani, ya kwamba hakuna atakayekufa bali tutaishi. Kwa maana hatutakufa bali tutaishi, tutayasimulia matendo makuu yako Mungu uliye hai, tukizitangaza fadhili zako we Mungu unayeishi, tukiutangaza wema na uaminifu wako e Bwana, tukiyasema matendo yako makuu jinsi yanavyoshangaza kama nini. Mungu uliye hai, asante kwa maana hatutakufa bali tutaishi, tutayasimulia matendo makuu ya Mungu. Ajali itakapotaka kuja itakutana na agano la kwamba watoto wangu hawa hawatakufa bali wataishi. Mahali popote uharibifu wowote wa nguvu za giza utakapotaka kusogelea, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maneno haya ya agano yatapiga kelele. Sadaka ya agano itapiga kelele kwenye kiti cha enzi, kubatilisha kila mauti na roho za mauti ndani ya maisha ya mtoto wako huyu, ndani ya familia yake, ndani ya uzao wake, kwa watoto wake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Sante kwa uaminifu wako Jehova. Sante maana watoto wako hawa hawatakufa bali wataishi, wayasimulie matendo makuu ya Mungu. Hakika hatutakufa bali tutaishi, tuyasimulie matendo makuu yako Mungu uliye hai. Hakika mtoto wako huyu anayenisikia wakati huu hatakufa bali ataishi, ayasimulie matendo makuu ya Mungu aliye hai. Ninabatilisha ramani zote za giza, ninabatilisha mipango yote ya giza, ninaharibu harakati zote za nguvu za giza kinyume na maisha na uhai wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana na uwe na muda mwema, na usiku huu ni mwema kwa sababu hii imekuja mapema sana. Endelea kufurahia usiku wako, na mara unapoamka endelea kusimama katika prayer point hii, na Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba yetu ya Vodacom, ama unaweza ukaachilia kwenye namba ambazo umezoea, 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku huu mwema na hatimaye alfajiri njema ya mfungo wetu wa siku ya 26. Amen.